Mimi nimejisikia raha tu tena, kama vipi huyo Magoma atoke aje hata kunioa mie. Kwa hiyo sisi huyo Chama sisi hatuna mpango naye kabisa, wana Simba wote. Kwanza ninavyoona kwa wanangu wote na shabiki yoyote wa Simba, kunywa pombe ya aina yoyote nimeacha. Na hapa napenda kuutangazia umma.
Global Exclusive.
Mtazamaji wa Global TV, karibu kwenye exclusive interview. Kimya kilikuwa kingi sana kwa Mama Bocco, lakini leo tumemsaka mpaka tumempata. Hii ni exclusive kwa sababu atakavyoviongea hapa sidhani kama utakuwa umewahi kuvisikia, lakini sisi Global peke yake ndio utasikia. Mimi naitwa Zalia Mtabuenja, nyuma ya kamera yupo Zakaria Juma na huyu ndiye mama yake na Bocco. Mama,
Oh.
unaendeleaje?
Nashukuru Mungu sijambo, sijui wewe mwanangu.
Salama. Mbona leo umepoa sana? Sijakuzoea kuwa hivi ujue mama.
Umenizoea mwanangu kutokana na kitu kimoja, nahisi ulichokuwa umenizoeaga kile niwe nachangamka kimekuwa kimenipitia pembeni kwa sasa hivi.
Kitu gani iko?
Nimeacha sasa hivi mimi kulewa, kunywa pombe ya aina yoyote nimeacha. Na hapa napenda kuutangazia umma, wale mashabiki zangu wote, wanangu wote ambao wanaonipenda mimi Mama Bocco, wanayenithamini, wanaonisaidia kwamba jamani, mama yenu naona umri nilofikia huu umeshanipita. Napenda niwe mama bora katika timu ya Simba Sports Club, kwamba mimi mama yenu sasa hivi nimeacha pombe, sinywi pombe, sigusi pombe, na utangazia umma wote na wapenzi wangu na mashabiki wote, mpaka wanangu wa Simba. Nadhani wanangu wa Simba wote wanaelewa. Nimeacha pombe na sitotaka tena kunywa pombe. Mama yenu nimekuwa nimerudi kwa Mungu wangu, nimetubu kwa mambo yaliyopita ya pombe ya nini, kwa sababu nina watoto wengi pia hawafurahiki kunywa mimi pombe, hata wewe Zali nadhani mwanangu upendi. Kwa hiyo natangazia umma wote kwamba mama yenu sasa hivi nimekuwa Muislamu, Muislamu wa kutosha wa nguvu. Naomba mniombee dua wanangu wote, ili niachane kweli na mambo hayo, niendelee tu na maisha bora, maisha mazuri, nipate misaada yenu. La kwanza. Alafu la pili, mama yenu nilipata ajali ya gari, nilipanda gari, bahati mbaya nikaenda nikajigonga kwenye kile chuma. Kwa hiyo jicho langu ili mnavoniona hapa, mnavonitazama, ili jicho la kushoto ili halioni kabisa. Kwa hiyo nimeenda hospitali, natakiwa ili jicho lifanyiwe operation mimi Mama Bocco. Kwa hiyo nawaambia kama wanangu, mashabiki wangu, watu wangu wote ambao mnaonipenda mama yenu, mnisaidie ili mimi nikafanyiwe operation ili jicho.
Hapo hapo mama. Kwanza hii ni good news kusikia kwamba umeacha pombe. Ni muda gani umeacha pombe?
Na mwezi sasa hivi mpaka mwezi huu ukiisha ni wa 6, na miezi 5 kamili.
Una swali?
Na swali swala 5 sasa hivi.
Mama, una swali?
Na swali mwanangu sana tu.
Pombe hunywi.
Sinywi pombe na wala sitaki pombe pia.
Umesema unaacha kila kitu, ina maana utakuwa uendi tena kwenye kushabikia Simba, si ndio?
Kwenye mpira mama naenda. Kwenye mpira kule ndo kunapokuwa na mambo ya hamasa, kuna pombe, kuna nini, kuna nini, lakini mimi kwenye mpira naenda kama mshabiki, kama napenda timu yangu, kwenye hamasa naenda. Ninachokikataa mimi ni pombe tu ndo sitoitaka, lakini kwenye mpira Simba, kwenye hamasa nitaenda. Hivi hivi ninavyoumwa, jicho langu moja ili alioni, lakini hili linaona. Sitoweza kuacha Simba kwenda nayo popote. Nitakwenda kwenye hamasa, nitakwenda kwenye mpira ukichezeka. Na hivi sasa hivi ndo tuna mambo yetu haya bam bam, nakwambia yameiva, yamenona, tuna wachezaji wapya. Yani Ahmed Ally mwanangu ananifurahishaga kweli akinitangazia wale wachezaji. Si uko wapi mwanangu Ahmed? Yani nakupenda, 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 sisemi mwanangu. Nafurahi sana unaponitangazia wale wachezaji, unavyowapamba, basi mimi nafurahi babangu, nakuwa na raha kishenzi. Kwa mwanangu Ahmed nashukuru sana kwa sababu mimi hao wachezaji nasikia kupitia wewe. Majina yao sijui Awesa Awesu, sijui Zalau, sijui nani huyo au unanitajiaga. Kwa hiyo nashukuru sana, na sasa hivi nazidi kuipenda Simba japo naumwa, lakini kwa Simba yangu sitoiacha. Huo ukweli nasema, iende popote na mimi nipo, ikae popote na mimi nipo. Na ninashukuru sana wanangu wa Simba wote, sitotaja majina wanangu wa Simba wote, Wananipenda na namshukuru mwanangu mmoja anaitwa Chacha. Uwa Simba akienda sehemu yoyote ananilipia nauli. Kwa hiyo namshukuru sana Chacha. Chacha popote ulipo babangu nakushukuru. Wewe ndio unayenilinda kwenye safari, wewe ndio unayenilipia nauli, wewe unanipa chakula. Japo na wengine wananisaidia lakini wewe nakushukuru sana.
Sawa mama, unamfurahia Ahmed Ali, semaji la Simba. Tuje sasa mama, juzi Simba mmempoteza mchezaji wenu nguli kabisa mkubwa ambaye mlikuwa mkimtegemea, Chama. Unazungumziaje Chama kuhamia Yanga?
Mimi Chama kama mimi namjua, namuelewa, namzungumzia. Siwezi kumsema kwa ubaya. Tunamshukuru kwanza kacheza kwetu, alichotupa katupa, tunamshukuru sana. Lakini tumeamua kwamba atoke, tumeshamchoka tena. Ni basi. Kwa hiyo kwangu mimi sioni shida zali Chama yeye kwenda Yanga.
Mmefanyaje?
Tumemchoka.
Mmefanyaje mama?
Tumemchoka
Mmemchoka nani?
Chama. Kwa hiyo kama tumemchoka, tumemruhusu aende kokote. Na sisi ametoka, japo watu wanazungumza. Yaani kwanza kama hawa watu wa Yanga hawa, kwanza huyu nani huyu mtoto huyu wa Ally Kamwe huyu mwanangu mwenyewe. Yaani ananikeraga mimi akiongea maneno yake ya sifa sifa kusema tu Chama, sijui tunamwekea bango, sijui tunamwekea nini. Sisi Chama kashacheza kwetu we, kashazeeka, tumeshamtoa kaja kwako. Eti leo yeye Ally Kamwe anakuambia, "No, Chama kawa kijana, kule alikuwa mzee, huku sasa kawa kijana. Kawa kijana karudi utoto." Kwa hiyo sisi huyo Chama, sisi hatuna mpango naye kabisa, wana Simba wote. Kwanza ninavyoona kwa wanangu wote na shabiki yoyote wa Simba hana shida hata na huyo Chama. Na kwanza mimi mwenyewe mama mtu pia sina shida hata na huyo Chama. Sasa wenzetu hao wameona kama wamempata mwali katoka mkoleni leo, kumbe huyo mwali alishazeeka. Kwa hiyo mimi kwa kipande cha Chama Zari, wala usiniambie yani sina dukuduku, sina silesi, sina majozi, yani sina chochote kuhusu Chama mimi.
Mama, juzi kulikuwa kuna trend hapa moja, nafikiri umeisikia kwa sababu una smartphone. Unamfahamu Mzee Magoma?
Namsikia na mie.
Hujawahi kumuona?
Sijamuona hata sura yake.
Umeona mambo yake lakini.
Nayasikia.
Wewe ulivyosikia habari za Mzee Magoma umejisikiaje kwanza?
Mimi nimejisikia raha tu tena, kama vipi huyo Magoma atoke aje hata kunioa mie. Kama ananisikia lakini.
Ehe.
Kwa maneno yake yani kanifurahisha, kanifurahisha, maongezi yake kanifurahisha, kanifurahisha. Hawezi kumdharau yule, anakuambia yeye mkubwa bwana.
Lakini wanachama yani wana Yanga wenyewe wanasema Magoma sio mwanachama wa Yanga wala hana kadi ya Yanga.
Si kwa sababu wamesikia yale maneno aliongea lazima wamkane. Kwa sababu wamemsikia yale maneno. Unajua msema ukweli miaka yote huwaga anaonekanaga muongo na huwa akawi kufukuzwa. Ndio kama mzee Magoma.
Tuma salamu kwa Mzee Magoma.
Mzee Magoma, unanisikia mimi Mama Bocco, nipo hapa naongea. Nimekufurahia sana. Naomba unitafute ikiwa vipi, naomba uandike barua upeleke kwa mwanangu Ahmed Ally ili unioe.
Kwa mama uko tayari kuolewa na Magoma?
Niko tayari. Magoma, naomba uje unioe. Nipo hapa Chicken Chips.
Kwa mama Magoma hana mke kwenu?
Sasa atajua mwenyewe akiwa na mke ndo atanijibu, bwana Mama Bocco mimi nina mke.
Wewe unaona anakufaa?
Ananifaa sana kwa sababu yeye kachangamka kama nilivyochangamka mimi. Kwa yale maneno yake tu mimi ananifaa.
Yale mambo yake aliyoyafanya.
Ya shap shap yale ya hivi hivi ya kusema ukweli. Mama Magoma akasema haogopi uchawi, haogopi kulogwa, haogopi kufungwa. Sasa mtu kama yule na mimi ndo nampendaga kwa sababu na mimi siogopi vitu hivyo.
Sasa hiyo nyumba itakuwaje mama?
Umo ndani tutaelewana tu.
Tumemwona lakini mwanaume yule alivyo anajiamini mama.
Na mimi na ndo napenda na mimi ataniaminisha. Nitatamba ndani ya timu yangu ya Simba.
Watumie salamu Yanga kupitia Magoma.
Anatumia salamu Ally Kamwe, umemsikia huyo mzee? Kwa hiyo naomba mumsikilize huyo mzee, mumpe haki yake, msimnyime. We Ally Kamwe ya kwanza ndo nakwambia umsikilize huyo mzee, usijifanye we mkubwa. Nadhani Magoma alivyokunadi kakwambia kabisa kwanza we Ally Kamwe ni mtu wetu wewe Simba wewe. Magoma kasema Simba kabisa, kumbe anakujua kama we ni Simba, Simba piu, ila tu upo huko unajifanya maneno maneno mengi, lakini tunakuomba urudi kwetu huku Simba, we mtu wetu.
Sawa, huyu ndio Mama Bocco kutokea Simba Sports Club. Anakwambia sasa hivi ameacha pombe, anaswali swala tano.
Maboko uniulize.
Lakini Kuhusu kushabikia Simba, yeye hawezi kuacha kusafiri popote, na Simba itakapoenda popote yeye ataenda kama mzazi, hata kwenye kusherehesha ataenda kama mzazi, lakini pombe amesema ameacha. Na hii ni kubwa sana kwa Mama Bocco, kwa sababu watu wengi ambao walikuwa wakimsaidia mwanzo walikuwa wanalalamika wanataka Mama Bocco aache pombe. Kwa hiyo nafahamu wale ambao walikuwa wakimlipia kodi mwanzo, wale wakaka wa Ujerumani, Mama Bocco huyu hapa kasema ameacha pombe. Na kwa bahati nzuri mimi nilivyoonana naye kanionyesha hadi sijda, kuonyesha kweli Mama Bocco kwa sasa hivi ana swali. Sasa kwa swali la mwisho mama, nataka nikuulize kuhusu mwanao Bocco kwenda kwenye hiyo timu jeshini huko, unazungumziaje?
Mimi nazungumza Bocco yupo huko JKT, maana kuna watu wengi mtaani wananidisdis. Oh, mwanao yupo huko, kwa hiyo unahamia, unaisaliti Simba unaenda huko. Mimi nautangazia umma kwamba mimi timu yangu ni Simba, ni Simba, ni Simba, Simba niko nayo, Simba nitakufa nayo, Simba nitazikwa nayo. Lakini kutoka timu eti kwa sababu Bocco ametoka Simba yuko JKT, sio kweli kwa mtu yoyote anayewaza wazo hilo kwamba, maana naona wananikelakela sana mtaani. Eti wewe mwanao yuko nini sasa huko? Utaenda huko? Mwanao si yuko wapi utaenda huko? Mimi timu yangu ni Simba, Simba, Simba mwanzo mwisho. Ila ninachoongea, labda mwanangu anaweza kuwa siku ana mechi wanacheza hapo kwao, naweza kujitahidi kwenda ili kumwangalia, lakini sio kusema kwamba eti mimi natoka Simba narudi JKT. Hilo naomba neno hilo lifuteni. Mimi ni Simba, Simba, Simba kama kawaida, kwa sababu mle nilikuwa sikuwa zaidi niseme kwamba nimfuate Bocco atakapohama na mimi ndo nitamfuata huko huko. Hiyo no. Mimi ni Simba, na wathibitishieni umma, na wathibitishieni mashabiki wenzangu, na wathibitishieni viongozi wa Simba wote kwamba mimi ni Simba, Simba mwanzo mwisho. Siwezi kutoka timu eti kwa sababu Bocco yuko JKT eti na mimi niende JKT nikavae jezi ya JKT. Sio ukweli. Hayo ni maneno ya watu, na mimi nakataa mbele yenu kwamba mimi bado niko Simba, ni Simba, Simba ndani ya Simba, Simba damu.
Jicho umeambiwa kufanyia operation ni shilingi ngapi?
800,000.
Ambao operation ni lini?
Nimeambiwa kwamba nikishazipata hizo hela zinapelekwa, naandikiwa karatasi na mtajua tarehe ya kwenda.
Sawa. Kwa yote labda ambaye ataguswa kukusaidia hii operation yako ya jicho, taja namba zako za simu na jina linapatikana nani na ni mtandao gani?
Jina langu kwanza, namba zangu za simu ni 0711 75 28 44, 0711 75 28 44.
Kwenye namba.
Atakayeweza kunisaidia, jina linatoka Rehema Kamburuta. Nadhani lilitangazwa pia hilo kwenye redio. Jina langu naitwa Rehema Kamburuta. Naomba kwa aliyeguswa, jamani mwenzenu, jicho langu nakuwa kipofu mpira hivyo sasa hivi naangalia jicho moja tu hivi. Kwa hiyo naombeni msaada, mnisaidie ili nikafanyie operation pale CBRT pale.
Wapi?
CBRT kule Msasani.
Mtazamaji wa Global TV, huyu ndiye Mama Bocco, mamake na Bocco. Leo amezungumza vitu ambavyo hujawahi kusikia kama hivyo. Sasa hivi ana swali, lakini kikubwa ambacho kinatakiwa asaidiwe ni jicho lake moja limekuwa halioni. Ni baada ya kupata ajali akiwa anatoka kwenye kushabikia Simba, ndipo akapata ajali akachunika jicho, akatumia tumia dawa, lakini kumbe jicho lilikuwa linaendelea kufa taratibu. Kwa hiyo anatakiwa ipatikane shilingi 800,000 ili aweze kufanya operation ya jicho lake hilo. Kwa hiyo mimi nafahamu Simba hamwezi kumwangusha mama, hata Yanga hamwezi kumwangusha mama akawa anaendelea kutokuona jicho moja kwa shilingi 800,000. Kwa hiyo namba zake za simu kataja hapo, mtandao kataja, jina lake kataja. Nafikiri mpaka Jumapili 800,000 itakuwa imetimia na mama ataenda hospitali Jumatatu kwenda kufanya operation ya jicho. Mimi naitwa Zalia Mtabu ya Njaa. Wadau wangu wa mapito, msimwangushe mama, naombeni sana. Nyuma kamera ninaye Zakaria Juma, Na hii ni Global TV.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number Regi mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.